Twakushukuru kwa sababu ya kutupa nafasi tena, ewe Mungu wetu, na ili tukaweza kusikiza kutoka kwako. Nami nikiachwa kama nimesimama na wapendwa wako kama wameketi ili tukusikize. Naomba unene nasi kadri na mapenzi yako. Tubariki, na unapobariki hawa wapendwa pia nami ukanikumbuke. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Nataka kuongea kuhusu safari ya kurudi kwake Baba. Wakati tunapoongea kuhusu safari, kile ambacho huwa kinakuja katika mawazo yetu ni hiyo hali ya kutembea na kwenda mbali, halafu tujiulize turudi. Na kurudi haikuwagi rahisi. Ni kama kujenga halafu ubomoe. Wengine husema kujenga ni rahisi na kubomoa inakuwa gumu sana. Na kwa hivyo wakati tunapoongea kuhusu kurudi, ni safari ambayo tumeshaifanya na tuko mbali, lakini ni lazima tuchukue hatua ya kurudi kule kunafaa. Hii habari ya mwana mpotevu ndiyo story ya kwanza ambayo ni ya maana sana na nzuri sana ambayo tunaweza tukajifundisha nayo katika Biblia, The Prodigal Son. Na sio story tu, si hadithi tu ya jinsi mzazi anaweza akapenda mtoto wake, lakini pia ni ishara ya jinsi nguvu ya urejesho huwa iko katika maisha yetu pindi tu tutakapomkubali. Na kwa hivyo tunapoongea kuhusu safari ya kurudi, hadithi hii ya The Prodigal Son inatukaribisha katika kufikiria hatua tatu ama nne ambazo labda ndio tuko. Na ni vizuri kama unaweza ukaenenda pamoja nami na labda utaweza kujua uko katika hatua gani. Kwa sababu Mungu anasema tumrejeshe, turudi kwake. Na hatua ya kwanza ni hatua ya kutoka. Safari yote ni lazima iwe na kutoka. Na wakati mwingine tunatoka. Hata wale mko hapa mumetoka. Wengine walitoka mbali wakakuja hapa. Wengine hapa karibu. Lakini ukweli ni kwamba tumetoka. Wengine tukatoka kwa sababu ni mapenzi ya roho zetu tutoke. Wengine tukatoka kwa sababu tulikosa kutii Mungu na tukajipata tumeenda. Kama vile Wanaisraeli walikosa kumtii Bwana na wakarudishwa kule Babylon. Na wakatesekea huko na Wababiloni. Watu wanapenda baraka, wanapenda kubarikiwa, kuinuliwa, lakini hawataki kukaa na Mungu ambaye ndiye anainua. People love blessings, but they don't want to be in the presence of the one who blesses. Wanataka kuchungwa, wanataka maisha yao ikuwe sawa, irebeke, lakini hawataki kukaa katika nafasi ya Mungu. Na ukweli ni kuwa maisha huwa inafanya wakati mwingine tutoke, twende. Na unapata tumeenda. Hata mimi nilikuwa nakumbuka siku moja niliudwa sawa sawa kwa sababu ya kutoka. Nikatoka tu na nikajiambia naweza. Na nilikuwa najua vile Mungu alikuwa anataka na mimi, lakini nikajua hapana. Naweza enda tu na nifanye biashara na mambo mengine ili hata mimi nitajirike kama wengine. Na nikatoka nikaenda. Hata kama sipendagi hiyo story sana. Na nikaenda kufanya biashara, nikafanya biashara Nairobi na ikakuwa sawa, biashara ikakuwa. Ukiamua kutoka, Mungu anakupa nafasi, toka. Lakini Hautaenda mbali, itabidi sasa uanze kujua ya kwamba mambo ni magumu na famine ama njaa imeingia, kama vile huyu mwana mpotevu alivyokabiliana na njaa, akakosa chakula na akaanza kula pamoja na nguruwe. Ikakuwa gumu sana. Kwa sababu wakati unatoka maisha hukua kama iko sawa. Unaona umekaa vizuri. Unaona kweli ulifanya uamuzi wa maana sana. Lakini dhambi haikupelekangi tu pale wewe unataka, inakupeleka hata zaidi na inakurusha ndani, inakuangamiza. Mimi nikaanza biashara, nikafanya tu, nikafanya ikakuwa sawa. Na nikaanza kuona kumbe hata mimi naweza tajirika. Nikaanza kutembea Mombasa, naenda Western, naenda Eastern. Hata kuna siku nilifanya mkutano kubwa sana na walimu wote kule Kabarnet. Nikasikia vizuri sana. Nimekaa hapo na mahead teacher wengi Kabarnet huko, nikiwauzia biashara na nikiwaambia vile tutasaidiana. Na biashara ikakua. Kakua sana. Lakini siku moja Mungu akataka kunikumbusha ya kwamba nilitoka. Na nikaenda town siku moja kufungua ofisi yangu, nikapata hakuna kitu. Kwa imeibiwa yote. Na nataka niongee kuhusu kutoka. Nitaongea hiyo mambo ingine tukiteremka hapo chini kwa hatua zingine. Lakini wapendwa wa Kitengela, ni vizuri hata wewe ujiulize kana kwamba umetoka. Huyu kijana aliambia babake akamwambia, hapana, nipe mali yangu. Mimi nataka kutoka. Mimi nimefika, nasikia niko sawa, nitoke niende. Na kuna hadithi huwa inapeanwa ya kijana mmoja ambaye alikuwa anatafuta mali sana, na kila wakati anapelekea baba yake nyumbani, anamwambia niwekee hii. Na siku moja akampigia simu akamwambia, baba, nataka mali yangu sasa. Akakuja wakaanzana, sasa hii ni yako, chukua. Akachukua kile chote alikuwa anataka, mpaka zingine hazikuwa zake akachukua. Lakini kabla wamalizane naye, baba akamwambia, ni sawa, umechukua mali yako, na mimi naweza chukua yangu. Akamwambia sawa. So baba akamwambia, nitaanza na wewe, wewe ni wangu, na utaenda na mali yako ukuje pande ya. So vitu zote zilikuwa za nani? Wakati mwingine hivyo ndivyo ilivyo. Mungu alituogeresha na akatupata, nasi tukamwambia tunataka tu kutoka, tunataka tu kwenda. Wengine wakaitwa wawe wachungaji, wengine wakaitwa wawe watu wa kusaidia kanisani hapa kwa praise and worship, wengine kwa ibada, wengine kwa music department, wengine kwa media, wengine wawe wainjilisti, wengine wawe elders, wengine kwa children ministry, wengine kwa biashara, wengine kwa viongozi wa nchi. Lakini tulitoka. Hapo uliza rafiki yako, ulitoka? Haya hataki. Uliza huyu mwingine, ulitoka? Watu walitoka. Wengine hata kwa ndoa walitoka. Na wengine ni kwa fikira, wako huko tu kimwili, lakini walitoka. Wengine ni kwa kanisa, unaweza ona kama wako huku lakini walitoka. Hawako. Kuna siku moja nilipatwa na mwalimu mmoja nikiwa kama niko lakini siko. Nikiwa kama niko lakini si. Sababu kukua na kukua, I don't know the difference anyway. Kukua na kukua. You might be there but you are not there. Si mnaelewa? Sasa tulikuwa kwa darasa hivi, mwalimu anafundisha na mimi niko huko. Lakini sisi hatuko kwa sababu ya the idea of the class, kwa sababu ya biashara ya darasa hatuko. Sisi tunakula githeri mwalimu akifundisha. Ndio masaa ya lunch, sisi ni kucheza ball. Sasa ilikuwa tu nimepewa githeri na Munywa, amenipea tu hivyo, nikashika na nikatime mwalimu akiwa pale mbele. Kuangalia mbele, nikaweka githeri kwa mdomo na nikakaza. Watu wengine huku ni kukaza tu, hawako. Walitoka, walienda. Wamekaa tu hivi, wamekaza hivi. Naye mwalimu, kwa sababu walimu sijui kama anakuanga na macho na huko. I don't know kama we have teachers here, labda tuko na walimu hapa. Mr. Thufe, na bado wako ni mwalimu wangu nampenda sana. Akaniuliza, Kamau, 6 times 3. Ni wewe nauliza 6 times, na hakuondoa macho.
Alinipea githeri wakaanza kuongea, kuna githeri kwa mdomo. Usiongea. Unajua githeri si kama chai ati utameza na ujibu 18. Githeri lazima usiage siage. Inakuwa kazi gumu. Alinigoga kofi githeri yote. Ba! Na nawaambia hivi, kuna watu wako huku lakini walitoka. Wameenda. Lakini Mungu anawaangalia tu hivi. Wacha waulizwe swali. Siwaambie rafiki yako, wewe usiende wewe. Walitoka, walienda. Lakini wanakaa kama wako hapa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Watu huto kama huyu mwana mpotevu alitoka. Hatua ya pili, kwa sababu ya wakati, ni hatua ya kuteseka, depression, desperation, kuudhika, kuteseka. Kuna watu wanakuwa katika season ya kuteseka kwa sababu walikosa kufuata amri zake Bwana, walikosa kufuata maagizo yake. Mwanzo mwanzo ikakaa kana kwamba mambo ni sawa, kama hiyo biashara nilikuwa nafanya mambo iko sawa, hivyo hata wanaona hata hakuna haja ya kanisa. Iko sawa, sinaweza tuma muhodhi iende, si kanisa bora muhodhi. Lakini mambo inaanza kubadilika na mateso inaingia, na mateso ikianza kuingia ndiyo mtu hushushwa, mariko inashushwa. Mtu alikuwa huko juu anashushwa, mtu alikuwa anakaa design hii anashushwa. Mimi sijaiona kitu gumu kama hiyo time nilienda hiyo kwa ofisi nikafungua nikapata hakuna kitu. Dunia iligeuka. In fact, kutoka hapo ndio Joy alikuwa amefika kwangu. Maisha ikakuwa gumu na singemwambia. Unajua kuna vitu mwanaume asemagi haraka. Kuna vitu unaweza sema mtu aone hakukaliki ato. So nikakaa tu hivyo, mimi natoka Wangige naenda town, lakini hakuna kitu naenda kufanya, biashara ilienda. Maisha ikakuwa gumu. Hii hatua ya desperation na kuteseka sio hatua nzuri. Kijana aliteseka na kula pamoja na nguruwe. Wanaisraeli wakiwa Babyloni wanaambiwa, nyinyi mtukuzani Bwana wenu. Nauliza, tumtukuze aje tukiwa katika matekwa? Mateso inajaa, biashara inaanguka, marafiki wanakuondoka, malengo yako yanaisha, wisdom yenye ulikuwa nayo, hekima inaisha, favor ambayo ulikuwa nayo inadidimia, mambo ikaharibika. Hata nikashindwa kwenda town. Nikaona wacha sasa niogee tu initoke. Nikamfahamisha, lakini nikamwambia niko na mpango. Unajua bibi wanataka unamwambia, lakini unamwambia uko na hata kama hauna. Amen. Unamwambia uko na mpa. Nikaenda kwa landlord nikamwambia niko katika hatua ya desperation, nilitoka. Naomba unisaidie pale katika kisima nilime hapo, tubogana tusukuma hapo, nilishe familia. Akaniambia ni sawa, lakini akanipea kadogo, na huko kwingine hakukuwa kunalimwa. Wakati wa desperation mambo hukuwa baya sana. Imagine ananipea place inatoshana hii meza na ni plot mzima ya 100 by 100 na hailimwi. Hatua ya desperation inakuwaga ni hatua ya kunyamaziwa. Unajaribu kukaa gumu lakini ndani unaisha. You are broken. Unasuluhisha shida za watu wengine lakini wewe unaenda nyumbani kulia. Unauliza Mungu, ulinisahau kwa nini? Mambo ikakuwa gumu, hata ile kashamba nikapokonywa. Kalishindwa kulipa nyumba akatufugia. Kwa neema ya Mungu akatufugulia, lakini akakata stima. Nyinyi na wale landlord mko hapa, tafadhali tuchungeni vizuri, tuko katika hatua ya kutoka. Ambia landlord mwenye mkono naye, mwambie tuko katika hatua tu ya kuteseka, tupe neema. Alikata stima. Neighbor anaitwa Charo akatupea stima, naye yake ikakatwa. Chakula ikaisha, tukapata mtoto. Ile siku naenda kuchukua mtoto pale Nazareth Hospital, viatu zikaibiwa usiku. Neighbor ndiye alinipea kiatu. Unaenda na kiatu na si yako, unatembea hutaki kuinua juu utaiacha. Wa hatua inakuwa hatua kali. Kwanza ukiona mtu hata kwa kanisa anatoka anaenda hivi, ni viatu za kuomba, wachana na yeye. Ako katika hatua ya desperation.
Ikakuwa gumu. Wamama wanakuja kuona mtoto, wanapata hakuna jahe za kupika, wanaenda. Kuna siku tulipika chakula na ile kabati. Unaona hii drawer, hii drawer ilikuwa na kakitu unadhinikira juu. Mnaijua hii? Kuna kabati ilikuwa unafungua alafu unaweka hapa juu. Mnaijua? Kuna wakati niliangalia nikaona hakuna kitu ya kupikia, mafuta hakuna, stove haina, gasi hakuna. Nitafanya nini? Nikaona aka kanaga kazi, ndio nilipasua, tukapika. Nikaambia Joy, wewe simama nje, landlord asifikirie kuna chomeka. Season ya desperation inakuwa ni season mbaya sana, imejawa na mateso. Na mimi sijui wewe uko katika hatua gani. Sijui kama ndio unatoka. Na inawezekana labda uko katika mateso. Kijana akarudi into his senses, akaamka. Na unajua urejesho ama pia revival inaanzanga na kujielewa. Inaanzanga na kujielewa ya kwamba nilitoka na ninateseka na nyumbani mwa baba kumejaa chakula. Inaanzanga na kusema kweli nilitoka, lakini nyumbani mwa Bwana kumejaa. Mambo iliharibika sana ya hiyo maisha yangu, na uzuri wakati nilirejesha Mungu ndio sasa nikakuwa mhubiri. In fact ndio maana ninawahubiria. Bwana asifiwe. Hapo ndio nilikubali mwito. Siwezi jaribu kutoka tena we. Hatua ya tatu ndio ninaongea sasa, inaitwa decision. Ni wakati wa kuamua. When the heart turns back to God. Kijana akasema, mimi nitaamka nirudi kwa babangu. Na habari ya kuamka na kumrudia Bwana ni kitu ya maana sana katika maisha ya Mkristo. Maana wewe ndio unajua umetoka ukaenda wapi. Wewe hata ndio unajua ni moto wa aina gani umekalia. Wewe ndio unajua mambo imekusoka namna gani. Wewe ndio unajua ni mambo magani unaona kweli hapana, lazima nifanye hatua na lazima niamue nisimame tena. Na ukijua umekosea njia, mtu haendeleagi na kupotea. Kuna siku nilijifanya najua njia, tulikuwa tumepoteza mtoto wetu wa pili pale town. Nikabeba mama wa guild ambao walikuwa wamekuja kututuliza kitabu kidogo. Sasa jioni tukienda nyumbani, mimi nikapotea njia, juu akili haikuwa sawa. Badala ya kushika Lang'ata Road nirudi, nilishika Mombasa Road. Tulirudia Mlolongo. Na ni mama mmoja alikuwa chair wa guild aliniuliza, "Muhujia, kwani kuna njia nyingine?" Hebu ambia rafiki yako, wewe kama umepotea rudi. Wacha kushida ukijaribu njia zingine. Wacha kuendea maroni zingine uinue biashara. Wacha kuenda kwa waganga. Kile unahitaji ni kurudi kwake Bwana. What you need is to go back to your Father. Make up your mind. Come back to your senses. Na tumrudie. Hakuna haja ya kujiigiza kama stress zingine kama zile tunaambiwa na Counselor Jane. Kama umepotea, wewe rudi. Na njia ya Bwana iko wazi, iko sawa. Kabla usabaratike kabisa na dunia ikae kama imekubomokea, wewe kubali and make a decision. Yeye alisema, baba yangu mimi nimetenda dhambi juu mbinguni na pia kwako nimekosea. Yeye hakuanza kublame ati ni mabeste wangu, ni marafiki wangu. Hakuanza kublame ati ni district yangu haikusimama na mimi. Hakuanza kublame ati ni MCA wangu ama ni MP wa mai mai. Hakuanza kublame Ruto. Hakuanza kublame watu wengine. Alikubali tu ya kwamba mimi nimekosa na nimekosea, na akasimama na akachukua responsibility.
Restoration inaanzaga wakati umeacha kuexplain na unaanza kurudi. Simseme amen. Haina haja uanze kublame. Karibu niwapee story nyingine yangu, lakini mtaona nimewapea story mingi zetu. Kamoja tu, si ni sawa? Kuna siku tulikula shida sana mimi na ndugu yangu na dada zetu. Dada zangu wawili. Tukakula shida sana mpaka ndugu yangu Judie mkubwa akaniambia, wewe kama una ndio unaopaga hii mambo namna gani? Nikajua amefika mwisho. Ukiona brother yako, the elder brother akikwambia wewe ndio unao hii mambo namna gani, jua kumeharibi. Na saa hiyo mambo kweli ilikuwa mabaya. Tukakubaliana tuende nyumbani, tukauliza wazazi wangu ni wapi kuna shida. Lakini nakwambia sio wazazi wako wako na shida, wewe rudi kwa Bwana. Simseme amen. Mambo ikiharibika na ukiangalia uone kweli ulipotea na unateseka, ulitoka, ni wakati wa kuambia Mungu, oh my Lord, I have come the way I am. I have failed you in heaven. I have done against you. Nimetoka kabisa kwa njia zako. Mimi ndiye nimetenda hizi dhambi. Na ukubali na umwambie naomba urejesho wako. Naomba unirejeshe tena. Bwana asifiwe. Season ya tatu ama hatua ya tatu ni hatua ya upendo. Hebu kanisa semeni upendo. Unajua Mungu upendo wake ni wa kuishi milele na milele na milele. Hata wakati huyu kijana mambo ilimharibikia kabisa, bado baba yake alikuwa anampenda, maana Biblia inasema wakati alimuona alimkimbilia. Na in fact ukisoma traditions za nyakati hizo, Jews, wazee hao hawakuwa wakimbie. Kukimbia ilikuwa very odd. Mzee alikuwa anatembea. Sasa vile alimuona akakimbia, alibeat all odds. Neema ya Mungu bado yatosha. Bado Mungu anakugoja. Bado Mungu aliyekuita ni mwaminifu. Aliyekupea familia hiyo ni mwaminifu. Aliyekupea kibarua hicho, hiyo kazi ni mwaminifu. Aliyekupea hiyo huduma ni mwaminifu. And his faithfulness lasts forever and ever. Amen. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa tuelewe ya kwamba kutoka kwetu na dhambi zetu hazikumaliza upendo wa Mungu katika maisha yetu. Simuseme amen. Si mnakumbuka hata Mungu alinena pamoja na Yeremia kwa wale Wanaisraeli, akawaambia hebu enda uwafahamishe ya kwamba bado niko na mpango mwema katika maisha yao. Na kwa hivyo ni vizuri hata sisi tuanze safari ya kumrudia Bwana, maana kule tunaenda tutapotea. There is no need for us to continue in the environment of pigsty environment. Hiyo ya kukula na nguruwe, hiyo ya kulalamika, hiyo ya hasira, hiyo ya kuteseka, hiyo ya kulalamika kila wakati. Mungu atupee neema ya kurudi, ndio tuingie katika hatua ya tano na ndio ya mwisho ya kusherehekea. Hebu semeni kusherehekea. In fact, wakati huyu kijana alirudi nyumbani, aliangushiwa bash. Imagine Mungu anagoja akuangushie bash. Anagoja tu. Mungu anagoja tu akurudishie na akuangushie bash. Anagoja tu ukubali wewe ulienda. Hata kama watu hawajui, wewe ulienda. Hata kama nyumbani kwenu hawajui, ulienda. Lakini Mungu bado anatazama katika njia ya kurudi. Anaangalia kama utarudi akuangushie bash. Na kila wakati tunaporudia Mungu, mbingu huwa inaandaa bash. Imagine the Lord is waiting for somebody to return back so that they can celebrate together. Tuko na watu aina tatu. Kuna wale watu ambao hawajawahi kuja kwake Bwana. Kuna wengine walienda wakaenda mbali sana. Kuna wengine wako kwa kanisa lakini mioyo yao iko mbali sana na Mungu. Lakini Mungu anasema bado ninawapenda, bado ninawajali mema, njooni kwangu tusemezane. Simseme amen. Mungu anasema naona ukiteseka, lakini njooni kwangu nyinyi ambao mmelemewa na mizigo. Twaeni mzigo wangu maana ni mwepesi, na mjifundishe na mimi.
Come to me, all you who are heavy laden. Take my yoke and learn from it, for it is light. Huu ni mwaliko. Bwana anaitana na anasema, njooni kwangu. Haina haja muendelee kuteseka pale. Haina haja muende alafu mfanye kazi gumu kurudi, maana ni lazima mtarudi. Make a decision. Rise up. Come to your senses. Get back to Jesus. Getting deeper and deeper. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Simameni wapendwa. Tuombe. Tumesikia neno lako ewe Mungu wetu. Na tumesikia unatuita tukurudie. Wengine tulienda, wengine ndio tunaenda, wengine tunateseka, wengine ndio tunajaribu kuamua na kutoa uamuzi wa kurudi. Tunakushukuru kwa sababu kwa hizi hatua zote neema yako inatosha. Inaweza kuwa uko hapo na hata haujaanza safari kwa sababu bado haujamfanya Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Na uko hapo. Hatua ya kwanza kabisa ni kumkubali Yesu Kristo akuokoe. Are you there? Na ungetaka kuokolewa naye Yesu, kwa mara ya kwanza inua mkono wako tuombe na wewe. Kwa mara ya pili inua mkono wako tuombe na wewe. Tutaomba tu na wewe ukiwa hapo na maisha yako yatabadilishwa na Yesu. Kwa mara ya tatu uko hapo na ungetaka kumkubali Yesu Kristo, uanze safari ya kumrudia na kumtukuza. Are you there? Twakushukuru kwa sababu ya kutuokoa sisi wote. Na ikiwezekana kuna wale hawajakubali, twakuomba kwa kunyenyekea ukawawezeshe kuamua na kuchukua hatua ya kukurudia. Wengine tu Mungu hapa tuko katika hatua ya desperation, na tunaomba neema yako itutoshe, tunaanza safari ya kurudi kwako. Na ni asante maana umetupea siri ya kwamba unatugojea utukupatie. Twakukutukuza na kukuinua maana wewe watosha. Tubariki, na hili ndilo ombi letu la imani kupitia Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu. Amen. Bwana awabariki na awarejeshe kwake.